Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
10% ya mechi za ligi kuu, kwa maana mechi tatu. Tunaingia katika mechi yenye msisimko wa aina yake, dabi ya Dar es Salaam. Always mechi ya Azam na Yanga inakuwa ni mechi yenye vitu vingi, lakini ambayo inahusisha timu zenye hamu ya kuchukua ubingwa. Tumeona Azam mechi ya Al Masry weekend, wana timu nzuri, sorry, na Pyramids wana timu nzuri sana, na kwa vyovyote vile walimu wetu wameangalia ubora walionao Azam hivi sasa, lakini sisi tuna lengo kuu la kushinda ubingwa, Return of the Champions.
Pyramids.
Hii ni target ya msimu huu. Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na ubora wa Azam lazima tukazisake points tatu, na pamoja na watu wanasema nini, lakini mimi nadhani tunayo nguvu ya washabiki. Bado naamini kunahitajika nguvu ya washabiki sana kwenye mechi zetu. Washabiki wa Tanzania ni zaidi ya mchezaji wa 12. Mshabiki wa Tanzania akiwepo uwanjani anakupa kitu tofauti. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kuwaomba na kuwasihi sana washabiki wetu waje kutupa nguvu Jumamosi hii, tukiamini uwepo wao utaongezea nguvu wachezaji wetu. Hii sio mechi na timu nyepesi. Azam wana kikosi kizuri, hata kama sisi tumewazidi kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, bado Azam lazima tuwape heshima yao. Sasa support tunayoitaka ni ya washabiki wetu. Wakija kwa wingi pale, naamini points tatu zitakuwa kwetu. Wengine walinisikia jana wakaanza kusema ah, bwana anaanza kujiami, mbona anaanza kusema kwamba kufungwa katika mpira ni jambo la kawaida. Yes, narudia, kwenye mpira kupoteza mchezo ni jambo haliepukiki, yaani huna namna ya kuliepuka.
Kabisa.
Unaweza ukaepuka katika miezi mitatu, miezi sita, mwaka, umezidi sana. Ile timu yenu ya Arsenal kuna wakati ilikaa mechi 49 nadhani kwa msimu mmoja kama na mechi chache hivi.
Mechi 49. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kukaa mwaka mmoja na nusu, lazima utakuwa. Kwa hiyo timu yetu sisi hatuendi Jumamosi kupoteza, lakini lazima useme ukweli kwamba katika mpira leo nimeandika mahali, kwanza unatakiwa uwe shabiki wa mpira, alafu baadaye chagua timu ya kupenda. Ukishakuwa na hivyo vitu, kwa maana umeanza kushabikia mpira alafu umechagua aidha kuwa Yanga au Azam au Coast, maana yake wewe utakubali kuna siku timu yako itashinda, kuna siku itapoteza, kuna siku itatoka sare. Na sio kupoteza, kuna wakati wewe ukashinda katika mechi usiyotarajia vile vile. Ilikaja timu kubwa hapa, ukafluku ukamfunga. Huo ndo mpira. Kwa hiyo mimi nawaambia washabiki wetu wa Yanga tujiandae kwamba iko siku, sisemi Jumamosi, Jumamosi tunakwenda kutafuta points tatu muhimu. Ipo siku tutashinda, tutashinda, tutashinda. Kuna siku unaamka asubuhi, unaingia timu yako pale, uwanja umeukuta sio, plani ya mwalimu wako haiko vizuri, plani ya mwalimu wa pinzani imebamba, unapigwa tu, unapigwa tu. Kwa hiyo mimi niwaombe washabiki wetu, hatwendi Jumamosi kupoteza mechi. Ubora wa Azam tunaujua, lakini sisi ni bora zaidi yao kwa namba ya mchezaji mmoja mmoja. Na good luck sasa, ile chemistry ya mwalimu imeanza kuingia. Labda niwaibie siri, tulikuwa nayo plan ya kupeleka mechi hii Sheikh Amri Abeid Arusha.
Ndio.
Sasa tunaruhusiwa kwa msimu mmoja kuchagua viwanja vingine katika mechi mbili kwa mujibu wa kanuni za TFF.
Kwa mujibu wa kanuni.
Mwalimu wetu akasema, hey guys, vipi bwana? Mimi na Bagala na Ucho na Feitoto napiga pasi na